Jambo mwanafamilia wa Mbayu TV, hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa, na taarifa ambayo ninakwenda kujuza hivi sasa moja kwa moja inawahusu wekundu wa Msimbazi Simba, ikitueleza kwamba msafara wa klabu ya soka Simba umewasili salama nchini Tanzania ukitokea huko nchini Misri, ambapo huko tulishuhudia Simba wakiwa wameweka kambi ya takriban wiki kadhaa wakijiandaa na msimu wa mashindano wa 2024-2025, ambapo wakiwa huko nchini Misri kikosi cha Simba kimefanikiwa kucheza michezo takriban mitatu, ambapo katika michezo hiyo mitatu michezo yote wameweza kupata ushindi wakifunga jumla ya mabao 7 na kuruhusu jumla ya mabao 2. Kwa hiyo wamekuwa na wastani mzuri. Simba msimu ujao watakuwa wanashiriki mashindano mbalimbali, lakini mashindano makubwa ambayo Simba atakwenda kuyashiriki ambayo mpaka sasa tuna uhakika ni katika mashindano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia atakwenda kushiriki katika kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo yeye baada ya kumaliza ligi akiwa katika ile nafasi ya tatu akiwa amekusanya jumla ya pointi 69 akapata tiketi ya moja kwa moja kuweza kutuwakilisha katika mashindano la shirikisho, ambapo yeye huko atakwenda kuanzia katika hatua ya pili, hataanzia ile raundi ya awali, yeye atakwenda kuanzia raundi ya pili. Amekwenda ameweka kambi yake huko, pre-season imekwenda vizuri na tumeshuhudia msimu huu amekuwa na usajili mkubwa wa kikosi, wamekwenda kuboresha kikosi chao. Tumeona kuna maingizo mapya ya wachezaji wengi katika kikosi chake. Asilimia 85 ya wachezaji wa kikosi cha Simba ni wapya, manake wamekwenda wamesajili benchi la ufundi jipya likiongozwa na mwalimu kutokea pale Afrika Kusini pamoja na viongozi wengine kutokea pale Afrika Kusini wameleta pale wachezaji wengine wamekuja pale, akina Noma wameshuka, akina Mutale wameshuka, kwa ajili ya yote kuhakikisha kwamba wanarudisha ule utawala wa kikosi cha Simba ambacho kwa misimu kadhaa, misimu mitatu wamelikosa taji ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo katika misimu yote hiyo taji la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara lilikuwa likichukuliwa na Yanga ambaye yeye ndiye mpinzani wake ama mtani wake wa jadi. Simba Sports Club amerejea leo hii tarehe 31 ya mwezi wa 7 mwaka 2024, ambapo siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 atakuwa akishiriki katika ile siku ya Simba Day, maana yake ni siku ya kwao wenyewe kuweza kutambulisha silaha gani ambazo wanakwenda kuingia nazo katika msimu wa mashindano wa 2024 2025. Maana yake mashabiki wa Simba hawajapata tiketi ama nafasi ya moja kwa moja kuweza kuishuhudia Simba ikiwa inacheza. Katika siku ya Simba Day watakuwa na nafasi ya moja kwa moja kuweza kuishuhudia timu yao ikiweza kucheza pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Mageti atafunguliwa mapema na tumeona wanatoa taarifa kwamba tiketi zimeanza kuisha. Manake mashabiki wa Simba mna kila sababu ya kuweza kuwahi mapema muweze kuzipata tiketi hizo ili kuweza kuingia moja kwa moja siku hiyo kuweza kushuhudia silaha zenu. Hamkupata nafasi ya moja kwa moja kuweza kuishuhudia timu yenu ikiwa inacheza kule Misri. Manake ili mpate nafasi ya kuweza kuishuhudia Simba ikicheza, manake mchezo uweze kuonyeshwa, utaonyeshwa kwenye TV, lakini pia kwa wale ambao wanapenda kuiona timu ikiwa inacheza live, basi hii ndio itakuwa nafasi ya moja kwa moja na ya kwanza kuweza kuwashuhudia Simba akiwa anacheza. Manake wakishacheza mchezo huo tarehe 4 itakuwa ni siku ya mwananchi mtani wake hapo ni Yanga, yeye atakuwa akishiriki katika hiyo siku. Manake hapo inachofuata ndo ngarambe za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara zinakuwa zinakaribia hapo. Tarehe 8 Simba atakuwa akishuka dimbani kuweza kuwakabili Yanga katika ile siku ya mchezo wa watani wa jadi katika ile ngao ya hisani hatua ya nusu fainali. Watakuwa wakikutana pale wakiweza kumenyana kutafuta nani ambaye atakwenda kutinga fainali, ambapo katika hatua ya nusu fainali ya kwanza itachezwa Yanga dhidi ya Simba ambapo watacheza pale katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini nusu fainali ya pili itachezwa Azam dhidi ya Coastal Union kule Amaan Complex Zanzibar, ambapo wenyewe watakwenda kucheza huko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatafuta nani ambaye anakwenda kucheza fainali. Maana yake watakaopita katika hizi nusu fainali ndio watakao kwenda kucheza fainali. Kwa Simba wamerejea, kifuatacho hivi sasa wanakuja kupresent kile ambacho walikuwa wanakiandaa huko Misri. Maana kila mtu sasa hivi ana hamu ya kushuhudia. Tumewashuhudia Yanga akiwa anacheza. Yanga yeye katika michezo ambayo amecheza mitatu kule Afrika Kusini amefungwa mchezo mmoja akipata ushindi katika michezo miwili ambapo amecheza na timu giant kweli kweli, tofauti na Simba Sports Club. Lakini hiyo haiwezi ikawa ni sababu ya kuthibitisha kwamba Yanga atakuwa na ubora mkubwa. Huwezi ukaupima ubora kihivyo. Mpira ni mchezo ambao una matokeo ya kustaajabisha kidogo, unaweza ukakufanya ukashangaa kwa nini imekuwa hivi. Ndio maana tuwezi tukaconclude moja kwa moja kwamba Simba Amefanya maandalizi mabaya kwa maana timu alizokuwa anacheza nazo na Yanga amefanya maandalizi mazuri. Lakini Yanga amecheza na Augsburg ya pale nchini Ujerumani akaweza kupoteza kwa kichapo cha mabao 2-1. Lakini pia akaja akacheza mchezo dhidi ya TS Galaxy ambaye yeye katika ligi kuu nchini Afrika Kusini aliweza kumaliza katika nafasi ya 5 akapata ushindi wa bao 1-0. Lakini pia akaja akacheza dhidi ya Kaizer Chiefs na akaweza kupata ushindi wa mabao 4-0, ambapo Yanga yeye alfajiri ya jana tarehe 30 alikuwa akirejea hapa nyumbani, ambapo na yeye anakuwa anajiandaa kwa ajili ya ngarambe za ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na mashindano mengine. Yote kwa yote, kinachosubiriwa hivi sasa ni kupulizwa kwa pazia la kufunguliwa ligi kuu soka Tanzania bara tuweze kushuhudia. Lakini kubwa zaidi pa kwenda kuzishuhudia hizi timu zote mbili ambazo ndio timu ambazo zinaiwakilisha Tanzania, ambazo zinaibeba bendera ya Tanzania moja kwa moja, Simba pamoja na Yanga ambazo zina wafuasi wengi hapa nchini, ni tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Hapo ndipo tutakapokwenda kuzishuhudia. Zote zimekwisha kurejea, zote zipo hapa nyumbani, na siku ya kesho itakuwa ni usiku wa tuzo za NBC msimu wa 2023 2024. E bwana, hii ni Mbayu TV na hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa, na kukumbusha kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe, na kama bado haujatufuata pale Instagram utufuate sisi, huko tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Huko pia huwa tunapandisha taarifa mbalimbali ambazo zinakuhusu wewe kila siku na kila saa. Langu jina ni David Edward. Uwe na wakati mwema mtazamaji wa Mbayu TV.